Sote tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2022/23 ilitupatia fedha za ujenzi wa madarasa kwa shule za msingi na sekondari. Mkoa amepokea kiasi cha shilingi bilioni 53 na milioni 687 katika sekta ya elimu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 1933, mabweni 19, matundu ya vyoo 11, 11,205, maabara 57, ununuzi wa madawati 15,500, viti na meza 26,500, ujenzi wa nyumba za walimu mpya 69. Na pia fedha hii imeweza kugharamia elimu bila malipo. Natumia fursa ya mkutano huu kutoa wito kwa wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri, afisa elimu wa mkoa, maafisa elimu wa halmashauri na watendaji wengine wote wa serikali kuhakikisha wanafunzi wote watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 wanaripoti na kuanza masomo katika shule walizopangiwa. Asiachwe hata mtoto mmoja nyuma. Tuhakikishe kila mtoto anapata haki yake ya elimu. Ninafahamu ufaulu wa mwaka huu umeongezeka, hivyo tunatarajia kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi watakaoripoti mashuleni. Nitoe rai kwa wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri, afisa elimu wa mkoa, maafisa elimu wa halmashauri na watendaji wengine wote wa serikali kuhakikisha wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati, kwenye viti na wanatumia meza. Upungufu wote utakaotokea au uliopo katika maeneo yetu tukabiliane nao kuondoa. Ndugu zangu wajumbe, niwaombe washiriki wote tushirikiane ipasavyo kwenye suala hili, na nitapenda kupata taarifa ya utekelezaji wa agizo hili kabla ya tarehe 25 Januari 2024.